Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo imetembelea na kukagua maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii iliyopo jijini Dar es Salaam kuona shughuli za utoaji huduma pamoja na kuangalia uwekezaji uliofanywa na serikali katika maabara hiyo. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki, Stanislaus Nyongo, amefunguka na kusema haya.
Sisi ni kamati ya Bunge ambayo inafanya kazi kwa niaba ya Bunge, na kama tunafanya kazi kwa niaba ya Bunge, maana yake tunafanya kazi kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa sisi tuna jicho la wananchi kuja kuangalia maabara yetu inafanya kazi vipi, wana vifaa gani, wana efficiency ya namna gani. Na kwa kweli tumefika, tumejiridhisha, tumeweza kuona kwa kweli kazi kubwa inayofanyika hapa. Tumeona mitambo mikubwa ya kisasa ambayo inafanya kazi kubwa ya kufanya vipimo mbalimbali, kwa maana ya vipimo vya parasitolojia, vipimo vya bakteriolojia, serolojia na vipimo vingine, kwa mfano virolojia, kwa maana ya vipimo vya virus. Na maabara hii ndio inayotumika katika kupima sampuli za uviko na magonjwa mengine yanayosababishwa na vimelea mbalimbali. Na kwa kweli tumeweza kuona na tumejiridhisha. Na sisi kama bunge tunaishauri sana Wizara ya Afya na wizara zingine. Na sisi tuko hapa leo kwa maana ya kutoa ushauri namna gani ya kuboresha huduma hizi, na kwa sababu sisi ndio wapitishaji wa bajeti ya serikali, kwa maana ya kwamba tunaposema au tunaposikia kwamba wamenunua mtambo fulani, ni sisi tuna wajibu wa kuja kuona kweli mtambo huo upo na unafanya kazi ambayo imekusudiwa. Kwa kifupi tumefika, tumeona na tumejiridhisha. Kwa kweli kazi inayofanyika ni nzuri, lakini kiufupi tunaangalia namna nzuri ya kuboresha, ikiwa ni pamoja na kutambua kwamba kazi inayofanywa na Maabara ya Taifa ni kazi kubwa. Kwanza ni kazi ambayo inaangalia afya za wananchi, ni ofisi muhimu sana kwa kuangalia usalama wa nchi, na kama kuna component ya usalama tunataka basi maabara hii ione namna, tuone namna ya kuishauri serikali iwe ni mamlaka inayojitegemea kuhakikisha kwamba kuna usalama wa nchi yetu kwa kuangalia hali ya kibiolojia. Kwa maana yake sasa hivi dunia imebadilika. Kuna magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama mlivyoona mlipuko wa ugonjwa wa COVID, yani kwa maana ya uviko, lakini kuna homa ya homa mgunda, kuna magonjwa ya Ebola, kuna magonjwa mbalimbali.
Mgunda.
Na wakati mwingine watu wabaya wenye nia mbaya wanaweza kutumia silaha za kibiolojia kuweza kuangamiza wenzao. Sasa hii ndio maabara ambayo inafanya kazi ya kuchunguza na kuona usalama wa nchi yetu.
Hii ni ziara ya kawaida ya waheshimiwa wabunge kutembelea, kukagua vitu mbalimbali ambavyo serikali na rais wetu amevifanya ndani ya kipindi hiki. Na nyie wenyewe na wabunge mmejionea uwekezaji mkubwa ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan ameufanya kwenye eneo hili la maabara hii ya taifa. Na mmeona sasa, mmesikia jinsi ambavyo kwa leo kwenye nchi hii mmesikia kile kifaa ambacho kimenunuliwa mwaka huu ambacho kinasaidia kwenye kutambua chembechembe za urithi vya kila mmelea, vya kila kitu, ambavyo hili eneo ndio eneo ambalo linatuhakikishia sisi usalama wetu kama nchi kwenye eneo la magonjwa na mambo mbalimbali. Lakini hatuna tu hii, nafikiri mmeona karibuni maabara kubwa nyingine kama hii ambayo imejengwa kule Kibongoto, ambayo makamu wa rais alikwenda kuzindua. Hizi ndio juhudi za serikali yetu katika kuhakikisha kwamba nchi iko salama, lakini Watanzania wako salama. Na ndio eneo pekee ambao ukisikia kuna wachache wenzetu wanaolalamika kuhusu kodi, ndio sasa kazi ya kodi unaiona hapa. Leo wewe unaweza kutembea barabarani, leo wewe unatembea kwa usalama, unafanya shughuli zako. Leo wewe hujafungiwa ndani kwa sababu rais wenu ametumia kodi yenu vizuri, ametumia tozo mbalimbali, ameweza kuhakikisha ameweka vifaa vya kisasa kwenye eneo hili ambazo zinakufanya wewe uwe salama na uendelee kufanya shughuli zako kama kawaida.
Tunaiomba serikali ione umuhimu wa kuipa hadhi ya kuipa mamlaka ili iwe ni wakala unaojitegemea ili iweze kushughulika na shughuli hizi za kulinda jamii. Kwanza, kusimamia ubora wa upimaji nchini, iweze kutengeneza sampuli za kupima ubora na kuzisambaza nchini, Iweze hata kuhakikisha ina dhibiti hata vimelea. Kwa mfano, unaweza ukakuta nchini hatuwezi kujua vimelea vilivyomo nchini ni vimelea gani. Kwa hiyo ni vizuri kuvijua vyote ili kuweza kudhibiti hata na movement yake na jinsi vinavyo ili tuweze kuhakikisha jamii inakaa salama. Pia tunajikita pia kuhakikisha usalama wa watu. Tunasogeza huduma za ukaguzi wa makabati ya usalama katika maabara zote nchini. Ili kuhakikisha wafanyakazi wa maabara wanaofanya kazi ndani ya maabara hawawezi kuambukizwa na zile sampuli ambazo wanazipima na hata kuambukiza mazingira yetu na mpaka wananchi wetu wakae salama. Na tunaishukuru serikali pia kwa sababu tumepata wataalamu wa kutosha kama 90. Kwa sasa hivi tuna wataalamu 130 hapa wa kawaida na wataalamu ambao ni professional. Kwa hiyo wataalamu professional na wataalamu kama 85. Kwa hiyo kuna wataalamu ambao tumewatuma kwenye mafunzo nje ya nchi. Kuna wataalamu 13 tuliwapeleka Korea, kuna wataalamu 4 tuliwapeleka South Africa, kuna wataalamu watatu tuliwapeleka, wawili tuliwapeleka Nairobi, kuna wataalamu wawili tuliwapeleka Nigeria, Accra, Ghana, ili kusudi watu wote wakisharudi wawe na ile efficiency ambayo itatuwezesha kufanya kazi na vile vile kutoa majibu ambayo yataisaidia serikali katika kupanga mipango yake.